Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez akijibu maswali mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii ameweza kufichua mambo mbalimbali ya Simba Sports Club, pia kujibu tetesi kuhusu nyota wao mpya Tadeo Lwanga ambaye wamemsajili hivi karibuni. Amesema kuwa anaweza kucheza mechi ya mzunguko wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika kama atapata kibali kutoka CAF. Klabu ya Tanta FC ambayo alikuwa akichezea hapo awali hadi sasa hawajatoa ITC, lakini Simba wamefikia 80% ya kupata kibali hicho na huenda kikapatikana ndani ya siku mbili hizi. Pia kuhusu mchezaji Bernard Morrison kutokusafiri na timu na kutokuonekana kikosini hivi karibuni, amesema Morrison hakusafiri na timu kutokana na kusumbuliwa na maradhi. Na baada ya kocha wa makipa kutimuliwa ambaye alikuwa ni Mwarami Mohamed, Barbara amebainisha kwamba klabu imeshapata kocha mpya wa makipa na juzi alikutana naye lakini hakutaka kumtaja jina. Hivyo basi tutarajie kumuona kocha mpya wa makipa huko Msimbazi wakati wowote. Na kuhusu uwanja wa Bunju, Barbara Gonzalez amesema kuwa klabu bado inaendelea na lengo la kuweka majukwaa na hosteli huko Simba Mo Arena. Wakati huu tukiwa kwenye dirisha dogo la usajili, Barbara Gonzalez amefichua kwamba baadhi ya wachezaji watatolewa kwa mkopo kwenda klabu nyingine katika dirisha hili dogo la usajili. Lakini pia amesema kuwa kuna mchezaji raia wa Nigeria wanamfuatilia bila kusema ni nafasi gani anachezea na kumtaja jina. Na kuhusu mchezaji ambaye alikuwa akitajwa sana Justin Shonga, Barbara Gonzalez amesema kuwa hawana mpango naye kwa kipindi hiki. Pia Barbara amebainisha kwamba klabu ya Simba sasa ipo katika mchakato wa kupata basi jipya na taratibu zimeshaanza za kulishusha basi hilo nchini, kwani kila kitu kinaendelea vizuri. Na kuhusu mchezo wao wa CAF Champions League amesema kuwa mchezo huo dhidi ya Platinum ya Zimbabwe utaonyeshwa live, hivyo wanasimba wakae karibu tu na TV zao ama vibanda umiza waweze kushuhudia mchezo huo wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika, ikiwa ni katika hatua ile ya mtoano, ikiwa ni hatua ya kwanza. Na endapo Simba basi wataweza kufanikiwa kushinda michezo yake miwili hiyo, basi wataingia katika hatua ile ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.